Hii ni video ya kwanza ambayo inamwonyesha Idris Sultan akiianza ile safari yake kuelekea katika mlima Kilimanjaro. Na hii ndio video ya kwanza aliyoshare kuonyesha kwamba ameanza safari hii, na akawa ameandika to see you at the top, hashtag Mogu na hashtag nyingine nyingi sana. Alafu hiyo ni wiki moja iliyopita, akaja kuweka picha nyingine ambayo ipo Machame Camp, hapa ni mita 2835, na akaandika you wanna be big in Africa, you have to see the vision from the top of Africa, let's do this. Kwamba unataka kuwa mkubwa wa Afrika, inabidi uione Afrika kutoka juu kabisa. Hii aliiweka siku 6 zilizopita. Picha nyingine aliyoweka ni hii hapa, na akawa ameandika nawafikisha kileleni au sio tena, kwa mvua hizo ndo mtafaidi balaa. Okay, akaja kuweka nyingine tena, hii ni video ambapo akaandika tu ni Happy Nyerere Day. Unaona, kwa hiyo hii ilikuwa ni siku ya tarehe 14 mwezi wa 10. Safari hiyo kuelekea mlima Kilimanjaro ikiendelea. Hebu msikie hapa alisemaje.
Bado naendelea kupanda mlima Kilimanjaro kwa matumaini ya kwamba nitafika kwenye kilele ambako kiko maeneo ya hapa juu na kimezibwa na mawingu pamoja na moshi. Lakini siku ya leo najua mnasherehekea siku ya Nyerere ambayo huyu tunamuita ni baba wa taifa, lakini hapana, hakuleta tu uhuru wa nchi yetu Tanzania, bali alisaidia kuleta uhuru wa nchi nyingi sana sana Afrika. Kwa huyu ni baba wa mataifa. Sijui kwa nini mpaka sasa hivi hatujafanya ati documentary au hata movie, labda inshallah nitakuja kufanya, lakini in the meantime I would like to say have a beautiful Nyerere Day, na sisi ndio Waafrika halisi.
Then akaja kuweka update nyingine hapa, yupo Shira Cave Camp ambao ni urefu wa mita 3750, alafu akaandika this one took my oxygen away but I refuse to stop. Kwamba hapa alipofika kama hewa fulani ilikuwa inaanza kumsumbua upumuaji, kwa sababu kule kupanda mlima sio kazi ndogo. Kwa hiyo akasema pamoja na hivyo anagoma kuacha, ni kusimama. Akaja kuweka hii picha nyingine na kuandika unafukuzia mwanamke miaka 3 alafu anakutumia message, njoo nyumbani leo bad mwana unawaza kuserereka mlimani kuwai buti. Sasa hapa yupo kwenye mawe akiendelea na safari, na akawa amewatag hawa Kiss Condoms ambao ni kama balozi wake. Then akaja kuweka picha hii hapa akisema wazee wetu kama huyu na zaidi wamepanda Kilimanjaro zaidi ya mara 600. Hawa sasa ndio ma legend wa kweli. Na akawa ameupa promo mtandao mmoja wa simu. Picha nyingine hii hapa, hapa aliweka mkusanyiko wa picha mbili. Unaona kabisa uso wake ulivyo na baridi kutokana na kuwa sehemu hiyo ya juu kabisa. Na hapa akasema si ulitaka chai, ikimwonyesha akiwa anakunywa chai. Unaona eh? Then amekuja kuweka picha nyingine tena. Hii ni siku 4 zilizopita, ni video akicheza hapa. Yupo Laya Tower Camp, elevation ni mita 4600. Unaona, kwa hiyo safari hiyo inaendelea. Then akafuatia na picha hii hapa nyingine ambayo yupo kwenye mawe hapa, Mogu Things on Top of Africa ndo caption ya picha hii hapa. Na ukiangalia hapo unaona kuna ukungu mwingi sana ukiashiria kwamba hapo alipofikia ni sehemu ambayo kuna baridi kama lote. Waona amejiandaa vizuri sana, buti alizozivaa, soksi, gloves hizi za kitambaa, miwani pamoja na hiyo kofia ambayo inatumika zaidi sehemu ambayo kuna baridi. Sasa akaja kuweka nyingine tena ambayo ni hii hapa. Ukiangalia huko nyuma is beautiful, eh? Milima fulani hivi, afu kunaona kama kuna barafu tayari. Alafu akaandika Son of Africa, we can brag to the world with how beautiful this country is, kwamba mtoto wa Afrika tunaweza kujisifia ama kujigamba kwa dunia jinsi nchi hii ilivyo nzuri. Na kama nilivyosema, this is very beautiful. Angalia nyuma huko palivyopendeza. Afu yeye unamuona ni mdogo sana kwa mbele huko, maana yake space ya nyuma ni kubwa balaa. Na hapa smile yake unaiona kama kawaida, kwa kuashiria kwamba safari hii kwake haijamshinda wala nini. Amekuja kuweka picha nyingine hii siku moja iliyopita na kuandika tu baridi, akaweka tiki, akawatag hawa Kiss Condoms. Mwanamke sasa ndo kipengele unaishia kujipaka mafuta hivyo, kwa sababu anachokifanya hapa na promote pia bidhaa hizi ambayo ni ambassador. Sasa sherehe ikaanza jana.
Akawa amefanikiwa kufika kwenye kilele kabisa cha mlima Kilimanjaro, ambapo kileleni ni Uhuru Peak, ambapo elevation na mita ni 5895, mbali sana hapo. Na kiukweli unapofika Uhuru Peak una kila sababu, una kila haki na sifa ya kubrag, ya kujisifia, kwa sababu sio kitu rahisi kufika at the highest peak of Africa, yani kufika kileleni mwa Afrika, kwa sababu Kilimanjaro ndo mlima mrefu kuliko yote barani Afrika. Na akaandika at the peak of the highest greatest freestanding mountain in the world, you have to remember him, Allah, I refuse to stop. Na akarudia pia kwa Kiswahili akisema kwenye kilele cha mlima pekee mrefu unaosimama wenyewe duniani ni lazima umkumbuke yeye, kwa maana ya Mwenyezi Mungu Allah. Kwa hiyo hapa amefanikiwa kufika Uhuru Peak. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa mno kwake, kwa sababu hiki alichokifanya sio rahisi, na alisema kabisa kwamba I refuse to stop. Mastaa wengi sana hapa wamempongeza kutokana na hiki ambacho amekifanya. Umeona mchezaji Mohamed Hussein pia akampongeza. Rami Galis amemwambia mashallah bro, you made it. Shadewa Klaus, wewe hongera ise. Raki ambaye ni mpiga picha na mtaalamu ambaye mwalimu wake Idris kwenye masuala ya picha amemwambia hapa hii backdrop imekaa poa sana, kwa utani kwamba hapo nyuma alipopiga ni kama amepatengeneza tu, yupo hapa hapa. Faraja Nyalandu amemwambia hongera sana. Mlela, nitakulipa kaka soon, hongera. Dude, karibu kwenye chama la watu wenye roho ngumu. Dude alifika pia huko kwa mujibu wa ile safari iliyopita. Watu wengi sana kikweli wamempongeza kwa sababu kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro siku zote huwa sio rahisi. Amekuja kuweka picha hii hapa na kuandika, nitachukua kama miezi 3 kuzimaliza hizi picha, kwa hiyo jitahidini kuwa wavumilivu. Na akawa ameipa promo hii bia ambayo anaitangaza, kwa sababu alichokifanya hii safari pia amekuwa akitumia ubalozi wake wa hizi brands ambazo anazitangaza na amefikisha hizo brands kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, Uhuru Peak. Hapo unaona picha yake ilivyo. Comments nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali, wengine wanamtania wanasema kaka umejiedit. Mohamed Hussein, kaka kama mpiga picha wako alikuvumilia, mimi nani nisivumilie kuona na kulike tu. Unaona eh? Flaviana amemwambia hongera sana Idris, pamoja na comments nyingi sana za watu mbalimbali ambao wanampongeza Idris Sultan kuweza kufika katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Nasi kwa kweli tumpongeze sana kwa kweli, kwa sababu trust me, sio watu wengi mashuhuri ama mastaa hapa Tanzania ambao wamefika huko. Mwana FA, Lady Jaydee na wengine, yani mpaka kuwakumbuka inakuwa ngumu sana, kwa sababu kuna wakati wengi walienda wasanii wakaishia njiani, hawakuweza kufika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro ambacho ni Uhuru Peak. Kwa yeye kama ameweza kwenda mwenyewe tena na kufanikisha kufika hapo ni jambo la ujasiri, na hiyo inaashiria kwamba anaweza akafanya lolote lile hata ambalo linatisha kabisa uhai wake, kwa sababu trust me, kupanda mlima huu mrefu hakijawahi kuwa kitu rahisi. Kwa hiyo hongera sana kwa Idris Sultan, you made it bro, and umewapa sifa pia hizi brands ambazo unazitangaza, kwa sababu na hii inaashiria jinsi ambavyo mtu anapambana kuhakikisha kwamba anazipa exposure kampuni hizi ambazo zimemchukua kama brand ambassador. Big up sana kwako Idris Sultan.